E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna interview yake hapa moja Hamisa Mobetto bwana, ni ya kitambo, imerudishwa tena. Watu wameanza kujadili kuhusiana na hiki ambacho Hamisa Mobetto bwana aliweza kukisema baada ya kuwa Hamisa ameweza kuulizwa kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano mengine, Majizo yuko kwenye mahusiano mengine, wewe ambaye umezaa nao wamekuacha wote, vipi hii haikuumizi, haikuumi kuona wanaume ambao umezaa nao wako na wanawake wengine na wanaenjoy maisha na nini? So Hamisa Mobetto bwana akawa amejibu hicho kitu, lakini wapo watu wamekuja na kuanza kudiscuss pia kuhusiana na hiko ambacho Hamisa Mobetto aliweza kukisema. Hamisa kiukweli atakuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana kutokana na kwamba wanume zake ni mastaa. Majizo ni star, ni tajiri. Diamond Platnumz ni star, ni tajiri, wazazi wenzake yani. Kwa manake kwa namna moja mwingine hawezi kuisha midomoni mwa watu. Kila siku mada zitazidi kuibuka mpya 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 mpya. Ataingia kwenye mahusiano na wanaume wengine, lakini wale wanaume hawatazungumziwa kama ambavyo atazungumziwa Diamond, atazungumziwa Majizo kwa upande wa Hamisa Mobetto. So kuna hii interview hapa.
Ex ambaye siwezi kujali, yani mimi ni yule ex ambaye siwezi kujali unachofanya sasa hivi, mtu ambaye najali kitu cha kwangu kwa muda wangu. Ikitokea kwamba tumeshaachana, that's just you. Siwezi kujali ukiwa na mwanamke mwingine, na sidhani kama nimewahi hata kuonesha kujali kwa ex wangu yoyote yule akiwa na mwanamke mwingine, kwa sababu mimi naamini kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu, na kama kitu ni cha kwako ni cha kwako, kama sio cha kwako basi sio cha kwako.
So hivyo ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto bwana aliweza kuongea kwamba bwana yeye ni mtu ambaye si mtu wa kujali kile ambacho ex wake anakifanya, na yeye ni mtu ambaye ni ex ambaye hajali kile ambacho ex wake anakifanya. Yaani ni mtu ambaye mkishaachana ameachana basi, kila mmoja yuko na hamsini zake. Ikitokea mko pamoja basi mnakuwa pamoja, mna enjoy maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si mtu wa kujali kwamba bwana ex wangu anafanya nini, ex wangu anafanya hiki, baba watoto wangu anafanya hiki. Anasema yeye ni mtu ambaye anajali sana vipindi, kwamba kipindi fulani kipo, kuna vitu fulani vinatokea, inabidi vifanyike hivyo vitu. Kipindi fulani kimekuja, mmeachana na mwanaume wako, inabidi iwe hivyo. Unaona bwana, kwa sababu huwezi ukalazimisha vitu. Sasa hapa baada ya kuwa amesema hivyo kwamba yeye ni ex ambaye haangaliagi ex wake anafanya nini, yeye ni mtu ambaye haangaliagi ex wake anafanya nini. Yakaja akasema bana, sio kweli bwana, moyo na maneno hayaendani kabisa. Tunajua fikra kwamba tunajua fika bado unampenda sana Mwambino. So huyu hapa yeye anaona kama Hamisa bado ana chembe chembe zile za kumuelewa sana Diamond Platnumz. Na watu by the way wengi waga wanafikiria hivyo au wengi waga wanaona hivyo kwamba bwana Hamisa ukimwangalia na nini unaona kabisa ni mtu ambaye anampenda sana Diamond Platnumz, anampenda sana Diamond Platnumz, kwamba bwana muda wowote saa yoyote hata Diamond Platnumz akitaka warudishe mahusiano basi ni chap, Hamisa Mobetto anakuwa amerudi mjengoni. Kwa hiyo sasa sijui ni kweli sijui sio kweli. Hata huyu hapa pia inavyoonekana ni kwamba anaamini pia hivyo hivyo kwamba bwana Hamisa anampenda sana Diamond Platnumz na muda wowote saa yoyote yuko tayari kurudiana naye. Kwa sababu kwamba Hamisa kashakuwa anasema kwamba amua kwamba Hamisa kashaamua kuishi maisha yake. Anasema ukweli usemwe jamani, Hamisa kaona maisha yake ni muhimu na ni mama wa watoto wawili, si kwamba na ni mama wa watoto wawili, so si mchezo, inabidi kupambana kweli kweli. So huyu hapa yeye anaona kama Hamisa Mobetto tayari kashaamua ku move on na maisha yake. Wale ambao wanaamini kwamba bwana Hamisa Mobetto bado anamuelewa na kumpenda Diamond Platnumz, huyu hapa anaona sio kweli, anaona Hamisa bwana kashaamua ku move on na maisha yake na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba Anasemaje? Anasema hebu acha umbea bwana, huyo kasha move on, huyo dada wa watu haambiwi wala hasikii kwa Kevin Sowax. Naona bwana. So Mange Kimambi mwenyewe alisema kwamba bwana Hamisa ni mwanamke ambaye kwa sasa hivi level yake ambayo yuko nayo hata Diamond Platnumz hawezi kumpata tena. Yaani Hamisa kashavuka level za kuwa na mastaa wa hapa Bongo, wasanii hao, labda wafanya biashara wakubwa, matajiri ndo wanaweza wakaingia katika level za kuwa na Hamisa kimapenzi. Ndio maana Mange Kimambi anasema mtu kama Harmonize ni anapiga tu kelele, lakini eti kusema kwamba Hamisa atampatia nafasi aweze kutoka na Harmonize kimapenzi ni kitu ambacho Mange Kimambi anasema hakitokaa kiwezekane, kwa sababu hata tu Diamond Platnumz mwenyewe hauwezi kumpata Hamisa Mobetto. Kwa hiyo huyu hapa pia anaona hivyo kwamba Hamisa kasha move on na haambiwi hasikii kwa mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax. Yakaja akasema pia kwamba uchawi ulipoanzia. Yakaja akasema kwamba mwizi wa mabwana, anasema kwamba kama kungelikuwa na award au tuzo basi huyu angeshapewa tuzo. Yakaja akasema na play victim maskini kutesa ni kwa zamu. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu pia ni wa kuumiza kichwa cha mtu. Anasema mbona na yeye anakula tu makombo na kujiweka kama mke halali kwenye ma-event tu. Anasema kwamba awe anatoka nje kabisa, kwamba awe anamtoa nje kabisa. Anasema kwamba huyo Zuchu ni mke wa kibiashara tu, hana lolote. Akaja akasema kwamba mimi ndo naonaga kawaida sana, maana mapenzi akiisha sijui naonaga kama kaka, namuonaga mtu kama kakaangu tu. Yaani sijawahi kabisa kukumbuka ya nyuma, nasahau vibaya sana. Mungu anisamehe tu. Basi ni kwamba basi Mungu anisamehe tu basi, kwa sababu ni yeye ndo kaniumba hivyo. Kwa sababu kwamba juzi tu alikuwa Dubai na Diamond Platnumz na akasema anapenda kifua na sio kalio. Anasema izingatiwe hiyo sehemu ni wimbo wa Zuchu. Akaja akasema pia kwamba wewe ni ex wa kwamba wewe ni ex wa Nenda, sio wa Diamond Platnumz. Wa Nenda ndo wa Nenga, au sio? Na nadhani alikuwa anamaanisha hivyo.